Ni kuacha hatua A kwenda hatua B. Unaweza ukafanikiwa na unaweza usifanikiwe. Lakini ukijiuliza kwa kina na ukachukua hatua madhubuti, unaweza ukatatua changamoto na ukaenda mbele zaidi. Lakini ukiishi kwa kujifariji, ndiyo maana leo watu wanaona ili wafanikiwe waende kwenye mizimu na kwenye nyumba zingine za ibada. Mtu hakatazwi kufanya hivyo kutokana na mujibu wa mtazamo wake na uelewa wake kwa hicho anachokifanya. Lakini wengi wanakwenda huko ni kwa sababu aidha taaluma waliokuwa nayo au wameshindwa kupata jibu. Wanaona jibu wapate kwa mtazamo wa imani fulani, inaweza ikampa jibu. Naomba unifahamu vizuri, sizungumzii kuomba au kuombewa. Unaweza ukaenda kuombewa au vyovyote vile katika imani zote au katika njia zote. Kuna wanaoamini mizimu, kuna wanaoamini mambo ya kidini. Kwa kuwa akienda kule atakutana na mtu ambaye yeye ndiye yuko karibu zaidi na Mungu, atamuombea ili afanikiwe. Nachokisema ni nini? Hata kama sehemu ya mkono wako haina jeraha, vipi uweke dawa wakati hakuna donda? Ninachokisema ni lazima ufanye kazi kwa juhudi na maarifa na upambane kwelikweli, kisha umweke Mungu kwa kile unachokifanya. Ni sawa sawa na mtu hana nidhamu, aidha mumewe au nani na kadhalika, alafu sasa anatarajia au anategemea nguvu ya dawa au ya mganga wake kufikia lile analolitaka. Huu ni mfano ambao nauchukulia. Lakini ukidhibiti hisia, maana yake utafanya unachojua, utajua unachofanya kwa utulivu. Ikiwa haujajua unachofanya, haujafikia katika mafanikio, unaweza ukatafuta mjuzi zaidi yako, mwenye uelewa zaidi yako, aliofanikiwa zaidi yako, akakuelekeza namna gani utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini ukiwa mvivu utafanya vitu vingi vya ajabu kwa sababu tu unaona njia rahisi ni kuweza kupita hatua A ili ufanikiwe haraka katika harakati za maisha. Ushauri wangu, lazima tudhibiti hisia zetu. Ushauri wangu, lazima tufanye kazi kwa umakini, lakini tusikate tamaa na tusirudi nyuma. Tuhakikishe tunafikia katika malengo kwa uhodari wa hali ya juu, kwa umakini wa hali ya juu, kuliko kuhangaika hangaika. Na hii inatokana kwa sababu ya kujifariji. Kwa nimeyasema haya baada ya mtazamo wa vipimo. Nataka kukuambia au kukuthibitishia, ukiandika kuishi bila VVU namba 1 au namba 2, utaona mtu au kipimo chake kimekuwa na mstari mmoja. Maana yake kipindi hichi na kijacho damu haijatambua, dawa haijatambua kama damu imeathirika au imeambukizwa au ina maambukizi. Tuliambiwa haiwezekani na tukaimba kwa nguvu, zikatumika nguvu na zinatumika nguvu kubwa, lakini tukiendelea, au ningelikuwa sikufikiri kwa kiwango hicho, nami ningeendelea kuamini ukiwa na mistari miwili hauwezi.